Ndugu Mtanzania mwenzangu, ninaitwa Dr. Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo ninayo furaha kubwa sana kwa kuwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatimiza miaka 29 toka kuanzishwa kwake. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilianzishwa mwaka 1995 tarehe 26 Septemba kama siku ya leo. Kwa hiyo tunafurahia mno kwamba tumeendelea kuwa kituo imara kikiwasaidia Watanzania. Baadhi ya mambo tu ambayo tunafurahia kwa kweli tumeweza kuyaweka hapa Tanzania ni kwamba tumeweza kuchangia katika mabadiliko ya sera, sheria pamoja na mienendo. Nikitoa mfano wa sera kwa mfano sera ya jinsia, sera mbalimbali zinazohusiana na masuala ya umiliki wa ardhi, sera mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mabaraza ya ndoa, tumeziandika kwa kushirikiana na wizara husika. Lakini pia sheria mbalimbali, kwa mfano tulichangia wakati wa mabadiliko ya sheria za ardhi, tulichangia wakati wa mabadiliko ya sheria zile za tozo. Mtakumbuka kupitia vuguvugu tukasema tozo ipunguzwe kwa sababu inaumiza Watanzania. Lakini tumekuwa tukichangia bajeti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mapato ya wananchi na kadhalika. Tumekuwa tukiangalia chaguzi mbalimbali na michakato ya kidemokrasia. Tumekuwa tukiangalia katiba. Wakati ule wa Jaji Warioba mtakumbuka, wakati anapita nchi nzima tulikuwa naye baadhi ya maeneo, lakini pia tulichangia utaalamu wetu wa masuala ya katiba na masuala ya haki za binadamu. Tumekuwa wachangiaji wakuu sana katika masuala ya sheria na haki za binadamu. Tuko katika kila redio tukiwa kama watu ambao tunatoa utaalamu, lakini katika redio za kijamii zaidi ya 20 hapa nchini tuko kila siku Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kitatajwa mahali fulani kwenye masuala ya haki za binadamu. Lakini tuko katika mitandao ya kijamii yote tukitoa elimu ya masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo kupitia hiyo tunaona uelewa wa haki za binadamu umepanuka zaidi. Tunaona kwamba watu wengi wanaelewa haki za binadamu. Sio kitaalamu kwamba anajua kifungu, lakini anajua hii sio haki. Ndio maana wananchi wanasimama kusema hivi kirekebisho hiki na hiki na hiki, kwa sababu wanajua haki zao zilivyo. Lakini huo wote ni mchango wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumechangia kufanya tafiti chanya ambazo zinasaidia kufanya maamuzi, zinawasaidia wafanya maamuzi kujua ukubwa wa tatizo ili waweze kufanya maamuzi. Kwa mfano, tuna ripoti ya haki za binadamu ya kila mwaka ambayo inaonyesha changamoto za haki za binadamu. Tumegundua kwamba masuala la watoto, kwa mfano ukatili wa watoto, tumegundua ndio ukatili unaoongoza. Tusingefanya utafiti tusingejua kwamba ukatili wa watoto ndio unaoongoza na sababu za kuongoza, kwa sababu wazazi tumeacha majukumu yetu, lakini pia inawezekana mifumo ya kisheria haisaidii sana kwa urahisi kuweza kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tafiti, lakini tumefanya utafiti wa mauaji ya wenza, tukagundua kwamba wanawake wanadhurika sana na mauaji ya wenza na wanaumia kutokana na mifumo ya kijamii kwamba vumilia na kadhalika. Wanaita wivu wa mapenzi pia, ambao mimi hatuamini kama ni wivu wa mapenzi, lakini yote tumeyagundua kwa sababu ya tafiti hizo ya femicide au mauaji ya wenza. Lakini pia tumefanya tafiti za haki za binadamu na biashara. Tumegundua ni jinsi gani makampuni yanapunja mishahara ya watu, baadhi ya makampuni hawaajiri wanawake ambao ni wajawazito, wana ubaguzi wa kijinsia na kadhalika. Tumegundua masuala ya utatuzi wa migogoro kwenye baadhi ya makampuni imekuwa changamoto, kukiwa kuna mgogoro unafukuzwa tu na kadhalika. Kwa hiyo tumetoa mapendekezo katika taarifa zote hizo kwamba nini kifanyike kwa muktadha wa haki za binadamu. Lakini pia tuko bungeni pia, kila mswada unapokuja kamati ya bunge huwa inatuita kwa ajili ya kutoa maoni yetu ya kitaalamu, na tumekuwa tukienda kila mswada, hatujawahi kuruka mswada hata mmoja, ili kuchangia utaalamu wetu kwenye zile zinaitwa public hearings au kwa Kiswahili ni kwamba wananchi wanaitwa kwa ajili ya kutoa maoni yao na wataalamu mbalimbali. Lakini vile vile mahakamani tupo. Mahakamani tupo sana sana sana, kwa sababu sisi ni wanasheria asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasaidia watu kupata haki zao kupitia huduma ya msaada wa kisheria. Tuna kituo kikubwa sana pale Kinondoni, Dar es Salaam, lakini tuna kituo Arusha, tuna kituo Dodoma, tuna Kijitonyama pia makao makuu hapa tunapokea kesi za watu mbalimbali. Lakini tunakwenda magerezani, tunakwenda kwenye masoko Tunakwenda kwenye misikiti na makanisa, tunakwenda sehemu yote ambapo wananchi wapo. Lakini zaidi ya yote tuna ofisi sasa hivi kwenye mahakama. Mahakama ya vituo jumuishi tuna pale Temeke, Arusha, Kinondoni na Dodoma. Kwa hiyo ukijumlisha ofisi zote tulizonazo, cha hizi nne ambazo tunazimiliki wenyewe, lakini tuna ofisi zingine nne kwenye mahakama. Jumla zikawa 8 au 9 ambazo zinasaidia wananchi moja kwa moja. Lakini kitu kingine ambacho kwa kweli ni cha muhimu sana ni kwamba tumekuwa tukiongoza mijadala mbalimbali ya haki za binadamu. Kwa kizungu wanaita thought leaders. Tumekuwa tukitoa mawazo ya masuala ya haki za binadamu, kwa sababu haki za binadamu sisi ndio utaalamu wetu. Utaalamu wetu ni haki za binadamu. Kwa hiyo tumekuwa mahali popote haki za binadamu inapotakiwa kufafanuliwa, tumekuwa tuko tayari kutoa ufafanuzi. Na tuna timu nzuri ya wanasheria ambao ni mahiri sana, ambao wanafahamu haki za binadamu kwa kina chake. Lakini vile vile tumekuwa kimbilio la watu waliovunjiwa haki zao. Watu waliovunjiwa haki zao wamekuwa wakitukimbilia, wakitupigia simu, wakija moja kwa moja kwenye vituo vyetu, au watu wakiwaelekeza au na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao tunasikiliza haki za watu na kuwasaidia na kuwashauri vizuri. Na vile vile tumekuwa na kituo cha mfano cha msaada wa kisheria ambapo kituo chetu sisi kimegawanyika katika idara mbalimbali. Ukija kwetu hausikilizwi na mtu yoyote, utasikilizwa shauri lako. Kama ni swala la ardhi, utapelekwa kwa mtaalamu wa ardhi. Ni mwanasheria lakini ni mtaalamu wa ardhi. Ukija una swala lako la familia, mtalaka, mirathi, utapelekwa kwa mtaalamu wa masuala hayo ya familia. Ukija una swala yako ya mkataba, utapelekwa kwa mtaalamu. Ukija una swala la jinai, utapelekwa kwa mtaalamu wa jinai. Kwa hiyo tumetengeneza kitu kinaitwa Model Legal Aid au kituo cha mfano. Kituo cha mfano. Kwa hiyo mtu yule anayeshughulikia tatizo lako anakuwa amebobea katika hilo eneo. Kwa hiyo hauliziulizi wala hahangaiki, anakuwa anajua kitu anachokifanya kwa sababu ameshahudumia maelfu ya kesi za namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini vile vile kwa ndani sasa, bado nielezee kwa ndani tumefanya nini katika masuala ya utawala. Tuna bodi ambayo ni imara sana ambayo inaongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Barnabas A. Samatta pamoja na wajumbe wengine wa board, siwezi kuwataja, lakini pia tuna wanachama wa kituo ambao wanakisimamia vizuri kituo chetu, lakini tuna management ambayo ninaiongoza, ina wakurugenzi wataalamu wazuri sana wa masuala ya haki za binadamu, lakini zaidi ya yote tuna timu imara sana ya wafanyakazi, imara sana sana sana, watu wenye ujasiri, wasio waoga, wanaofanya kazi kwa moyo wao wote. Hawa sio tu wafanyakazi, lakini ni watu ambao kwa kweli wanajitoa, wanaitwa kwa Kiingereza tunawaita devotees, wamejitoa kwa ajili ya kutetea haki za binadamu. Na kitu kingine cha kufurahisha pia sisi tu ni mfano kwa mashirika mengine na kwenye taasisi zingine, kwa sababu sisi taasisi yetu ni 50 kwa 50 usawa wa kijinsia kati ya wafanyakazi. Actually wanawake wamezidi kidogo kama 2% au 3%. Kwa hiyo tuko kwenye, pia tunaonyesha mfano kwamba inawezekana ukawa na asilimia 50 kwa 50 mambo yakaenda vizuri. Lakini vile vile bodi yetu na yenyewe ni imeweka ile asilimia 50 kwa 50 na kadhalika. Kwa hiyo haya yote ni mazuri na tunajitahidi kufanya kazi vizuri, na mwaka huu tutazindua maadhimisho ya miaka 30, tutaendelea miaka 30 kwa mwaka kesho tutashirikia miaka 30. Kwa hiyo tutazindua hayo maadhimisho. Mwakani tutakuwa na kitabu tutakiandika, kitabu cha miaka 30 ya kuyaweka haya mafanikio yote niliyoyataja, tone tu nimetaja tone tu mafanikio. Tutayaweka kwenye kitabu kikubwa kabisa kizuri ili kuweza kuonyesha tumefanya nini, lakini pia kuandika kwa ajili ya kizazi kijacho waweze kujifunza na waweze kujua kwamba inawezekana kutetea haki. Lakini pia tutakuwa na logo maalum mwaka mzima kuanzia mwaka wa 29 mpaka wa 30, tutakuwa na logo maalum ya miaka 30 ya LHRC. Lakini vile vile tutakuwa na matukio kadha wa kadha ambayo tutayataja kwa ajili ya mwaka mzima. Kwa mwaka mzima kuanzia mwaka unaoanza utakuwa ni mwaka wa kusherehekea. Utakuwa ni mwaka wa kusherehekea miaka 30 ya kituo. Lakini leo tuna miaka 29. Napenda kuwashukuru sana wahisani wetu, wadau wa maendeleo kwa Kujitolea kukisapoti kituo chetu, kutuunga mkono kwa njia ya rasilimali fedha, lakini pia rasilimali watu na vile vile rasilimali maarifa. Kwa hiyo wamekuwa wakitusaidia hata kutushauri na mambo mengine. Kwa hiyo niwashauri sana balozi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitusaidia, mifuko wakfu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitusaidia, lakini vile vile niwashukuru sana watu binafsi ambao wamekuwa pia wakitusaidia kwenye eneo hili la kuendeleza haki za binadamu. Nawashukuru sana na tuendelee kuwa pamoja. Asanteni sana, nawatakia kila la heri, endeleeni kufurahia huduma zetu, lakini endeleeni pia kutetea haki za binadamu. Usikubali haki yako ikavunjwa, wala usikubali haki ya mwingine ikavunjwa. Hakikisha kwamba unaitolea taarifa. Asante sana.
Tangazeni pote, haki za binadamu, tangazeni pote, haki za binadamu, wakeketaji wote wazijue, haki za binadamu, mapolisi wote wazijue, haki za binadamu.